Naitwa Hadija Ali Said, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, na leo tuko hapa katika viwanja vya Karimjee Hall tarehe 1 mwezi wa 6 2024. Tumekuja katika hafla ya ugawaji wa vifaa vya michezo katika kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Leo tunazindua rasmi Wazazi Super Cup 2024 msimu wa pili katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka jana 2023 Wazazi Dar es Salaam Super Cup tulianza tarehe 20 mwezi wa 5 2023 na tuliweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, na washindi walikuwa jimbo la Mbagala na tulipata wanachama takriban 6746 mwaka jana. Lakini mwaka huu leo tuko hapa kugawa vifaa vya michezo kwa maana ya jezi, mipira na pesa taslim milioni 1 katika kila wilaya ya mkoa wa Dar es Salaam kufacilitate mabonanza yatokoweza kufanyika katika ngazi ya wilaya yatokoshirikisha kata 102. Nia na madhumuni kupata timu za majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam na kuingia katika kinyang'anyiro cha kombe la Wazazi Dar es Salaam Super Cup ngazi ya mkoa 2024 ambao tutakuja kuizindua rasmi tarehe 13 mwezi wa 7. Leo tuko hapa kushuhudia ugawaji wa vifaa vya michezo katika kata zetu 102 za mkoa wa Dar es Salaam, ugawaji wa pesa katika wilaya zetu katika kuorganize mabonanza, lakini pia ndio tumeanza rasmi msimu mpya wa pili wa Wazazi Dar es Salaam Super Cup kuanzia leo hii mpaka mwezi wa 8 tarehe 3 kwenye fainali, na tutarudi tena katika viwanja vikubwa tarehe 13 mwezi wa 7 katika uzinduzi wa ligi ya mkoa. Kwa leo ni siku kubwa, siku rasmi, tunagawa vifaa na tunafungua rasmi Dar es Salaam Wazazi Super Cup msimu wa pili inaokuja na kauli mbiu ya kusema wazazi ndiyo mtaa. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na tunakwenda kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la 2024 2025, lakini pia tunahamasisha vijana, kina mama kujitokeza katika nafasi mbalimbali za kugombea nafasi ya wenyekiti wa serikali za mitaa pale ambako serikali na chama itakapotangaza nafasi hizo. Baada ya kusema hayo, tuko tayari na leo mgeni wetu rasmi ambaye atatugaia atakayetuzindulia shughuli hii na atakayegawa jezi hizi ni mneki wa mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya Dar es Salaam, ndugu yangu Juma Simba Gaddafi. Asanteni sana. Super Cup 2024 msimu wa pili. Leo pia tutatangaza zawadi za kinyang'anyiro cha ngazi ya mkoa 2024. Mshindi wa kwanza atapata milioni 5 pesa taslim, mshindi wa pili atapata milioni 3, mshindi wa tatu atapata milioni 2. Baada ya kusema hayo, lakini kuna zawadi nyingi: mchezaji bora, timu yenye nidhamu, mchezaji mwenye magoli mengi, timu mchezaji mwenye nidhamu, lakini pia washangiliaji wa wilaya ambayo itakoshangilia sana itapata zawadi zake. Kwa jumla ya zawadi hizi takriban milioni 20 katika msimu huu zitagawiwa katika Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili tunatarajia kuvuna wanachama wengi. Target ya mkoa, Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam ndani ya kipindi cha miaka 5 ni kuvuna wanachama 500,000. Mwaka jana kupitia Wazazi Dar es Salaam Super Cup tulivuna wanachama 16,746. Mwaka huu tumeanza sasa kwa hesabu usajili wa wanachama wapya wa Jumuiya ya Wazazi na wa Chama cha Mapinduzi mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 tutatoa takwimu sahihi tumeingiza wanachama wangapi, lakini tutapiga dabo na target ni wa kuingiza wanachama 50,000 kupitia Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Lakini kwetu mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi, uingizaji wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi ndiyo ajenda yetu kuu. Kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, kila tulichokuwa tunakifanya na usajili wa wanachama Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi unaendelea katika kila kata, kila tawi kuhakikisha tunaingiza target ya wanachama 100,000 tutakapofika.
Mwezi wa 12. Kwa hivyo target ya Super Cup kuanzia sasa tunapoelekea mpaka mwezi wa 8 ni wanachama 50,000, na kazi hiyo imeanza rasmi siku ya leo, uingizaji wa wanachama wa jumuiya ya wazazi na wa Chama cha Mapinduzi.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, sio ya mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ndo nitakuwa mgeni rasmi leo hapa. Nimpongeze mwenyekiti wa wazazi, katibu na kamati yake ya utekelezaji, lakini nipongeze kamati ya michezo. Mwaka jana walifanya vizuri, lakini mwaka huu watafanya vizuri zaidi. Na ukiangalia zawadi za mwaka jana zinatofautiana na zawadi za mwaka huu na zawadi za hatua ya pili, kwa sababu sasa hivi tunaanza kwenye bonanza, lakini baadaye tutakwenda kwenye majimbo, kutakuwa na zawadi, lakini baadaye yule atopata fainali ndo anapata milioni 3, Anofuata milioni 2 au milioni 3, jumla 10 hizo, milioni 5, milioni 3 na milioni 2.
Milioni 5. Tano, milioni 3, milioni
Lakini kwa nini upate milioni 2? Kwa nini upate milioni 3? Kwa nini usipate milioni 5? Kwa hiyo tutahamasisha watu ili washinde hivyo. Lakini mwaka jana wenzetu wafanya biashara target yao ni kufanya biashara, kufanya vizuri. Wao wanakwenda kukopa benki, wanapata mikopo, wanaendeleza biashara. Chama cha Mapinduzi mtaji wake mkubwa ni wanachama. Mwaka jana tulipata 16,000, lakini kwa sababu tumeanza mapema, na nimpongeze katika jumuiya ambayo sasa imekuwa ndio kimbilio, watu wanaigezea kutoka mikoani na mikoa mingine, ametengeneza mfumo wa database. Kwa hiyo tunao wanachama wetu, unamjua jina lake, kitambulisho chake cha kupiga kura, namba yake ya simu, wapi anakaa, anatoka kata gani, wilaya gani, tawi gani, kwa balozi gani. Kwa kwanza niwapongeze katika hilo. Lakini leo hapa tunakuja kufanya uzinduzi. Na mimi niko hapa kwa ajili kwanza ya kuzindua, lakini kuwagaia jezi hizo timu za bonanza za kila wilaya ambazo ziko hapa. Tutazigaia, na mashindano yanategemea kuanza Tarehe 9.
Tarehe 9.
Kwa hiyo niwakaribishe watu wa Dar es Salaam na watu wa karibu ya Dar es Salaam. Na nataka niwaambie faida ya mwaka jana. Unajua kuna watu wamecheza timu kubwa kwenye kamati. Mwenyekiti wa kamati yuko wapi? Katibu. Huyu alikuwa anacheza Simba. Ile Simba ile ilikuwa inaipiga piga sana jamaa wale. Kwa hiyo ndio katibu wa kamati. Mwaka jana walijitahidi wakatoa vijana. Vijana wale walikwenda kwenye timu za daraja la kwanza mikoani na daraja la pili. Kwa hiyo ni matumaini yangu mwaka huu tunaweza tukapata vijana wengi wazuri na tukawasaidia kuwapeleka mikoani. Na ukishakuwa daraja la kwanza kwa umri wako, timu kubwa za Premier League zinakuangalia. Simba, Yanga. Tuache Simba na Yanga, lakini timu ziko 16 zile za chini huko zingine, Mtibwa, Geita, vijana wameenda wanapatikana. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri, na sisi tuna jumuiya tatu. Kwa hiyo sisi ndio walezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kulea, lakini na kuwaunga mkono kwa hali na mali kuhakikisha haya mashindano yanafanikiwa kwa ufanisi kabisa na hatodhulumiwa mtu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.